Ama kuhusu saumu ya Arafa, itabakia pale pale kwamba saumu ya Arafa ifungwe kwa mujibu wa sheria kwa kuangalia muandamo wa kila mahala Waislamu walipo. Habari ya kwamba saumu ya Arafa ifungwe kwa kuangalia mahujaji walioko viwanjani kule Saudi Arabia, hayo maneno si maneno ya kisheria na ni maneno ambayo hayana maandishi, na mpaka leo tumeuliza yanapatikana kitabu gani? Kitabu mpaka leo hakijapatikana. Kuhusu mashekhi sasa wanaotushawishi, ambao klipu yao inaenea hivi sasa mitaani, wanaotushawishi kwamba tufunge saumu ya Arafa kwa kuangalia mahujaji kule Maka viwanjani, na kama mtu akifunga kinyume na hivyo hapati saumu ya Arafa. Mashekhe wale kwanza watakiwa wajitazame upya. Kosa la kwanza ambao wamelifanya ni kosa la mtu kusema uongo hadharani. Mtu anaweza kuthubutu kusema kwamba eti saumu ya Arafa haina khilafu, masala ya kufunga Arafa hayana khilafu, wakati wanajua kwamba Al-Uthaymin yeye amezungumza kwamba yana khilafu, na Al-Uthaymin kasema watu wafunge kwa mujibu wa muandamo katika maeneo yao. Mufti wa Oman ameeleza kuna ikhtilafu al-matali'i, watu wafunge saumu ya Ramadhan na saumu ya Arafa kwa mujibu wa matlai ya maeneo yao. Alafu Sheikh anasimama hadharani anasema uongo kwamba saumu hii ya Arafa haina khilafu katika jamii. Lakini pia kibaya zaidi ni pale mtu anaposhindwa hoja. Mmoja katika wao anatamka hadharani kwamba eti haya ni masala ya kisheria zaidi, kama ambavyo fundi baskeli na fundi injini sijui nini. Haya masala ya kisheria, hivi kweli yule anaweza kumuita Al-Uthaymeen fundi baskeli? Hivi yule anaweza kumuita Mufti wa Omani fundi baskeli? Anaweza hivyo? Hivi anaweza kuwaita wazee wake na mashekhe wake wote waliofunga zamani saumu ya Arafa hadhi yao ni mafundi baskeli? Mtu wa aina hii atakiwa aombewe dua ili Mwenyezi Mungu amuongoe kwenye hayo alionayo, ili aweze kuyaacha mara moja. Lakini angalia na upande wa pili, kuna mwingine asema wakati huu yeye anasema kweli na haogopi na hataki kutishwa na hamuogopi mtu yoyote. Swala sio kuogopa, swala ni kutaja kitabu masala ya kisheria ulipoyachukua. Hiyo ndio swala. Kibaya zaidi anatamka hadharani, mwanachuoni anaweza kutamka hadharani maneno ambayo ni ya uongo, sio ya kweli, kwamba eti mashekhe wamekaa wakakubaliana na hakuna khilafu kwamba katika saumu ya Arafa na hija watu wote na Eid al-Adha waangalie Maka. Mashekhe walipatana. Walipatana nchi gani? Tarehe ngapi? Wapi? Hiyo karari yao iko wapi kama kweli walipatana? Ni haramu Muislamu kusema uongo hata kama akiwa shekhe. Lakini mwingine naye anazungumza kama aliokaa na wajukuu zake kwamba katika saumu hii ya Arafa tumepiga simu nchi mbalimbali, wote wanasema saumu ya Arafa watu waangalie kule Maka. Simu hiyo ulipopiga sio ulituaga. Ulipopiga simu ulimpigia Uthaymeen, alipopiga simu alimpigia Mufti Oman. Kwa nini upige simu kule wakati hapa hujakaa na sisi wenzako tukakuelewesha? Tungekuelewesha hapa hapa baina dharfu makan na dharfu zaman, huenda ungeelewa ukapiga simu, simu ya nini? Lakini mwingine naye ametulia katika sura ya kuonyesha kama vile ile saumu ya Arafa kwake yeye ameshakazania, hata kama hana hoja. Sema saumu ya Arafa mpaka mahujaji wakiwa uwanjani, ukifunga nje hapo fadhila hupati. Kwa ndugu zangu, tuelewe wazi kwamba saumu ya Arafa ipo kisheria na inaangalia muandamo wa mwezi, na hiyo ndio sunna iliyoachwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio sunna waliofanya masahaba, ndio sunna waliofanya tabi'i tabi'in, ndio sunna ya qurunul mufaddala. Hakuna hata mmoja kati ya hao ninaowataja kwamba eti walikuwa wakituma watu wakaangalia mahujaji viwanjani. Wao walikuwa wanaangalia muandamo, wanahesabu 1 mpaka 9 Arafa, 1 mpaka 10 Eidul Adha. Hakukuwa na habari ya kuangalia mahujaji walioko uwanjani. Hii leo hii ni bid'a inaletwa. Kibaya zaidi, wale watu wa bid'a wamenyamaza, badala ya kuwakanya watu wasilete bid'a wafanye sunna iliyoachwa, wanataka bid'a. Hayo ndio mambo ya kushangaza. Nimalizie kwa kuwapa maswali matatu ili wayafanyie kazi. Swali la kwanza, ni sunna kuleta takbira katika Eid al-Adha, na takbira inaanzia asubuhi ya Arafa. Je, asubuhi ya Arafa ambao ni usiku wa Marekani, je, wa Marekani takbira yao walete usiku kwa sababu Saudia ni asubuhi, au wangoje asubuhi yao? Kama watangoja asubuhi yao, kwa nini saumu wawangojee Maka wakati wana asubuhi yao? Kama ambavyo wana asubuhi yao na wana muandamo wao pia, ndio kawaida. Lakini upande wa pili, hivi kweli jambo lililowekwa kitarehe unaweza kuliondoa kwa kuangalia mahujaji kwa kitu cha kutumia umeme? Maana hiyo video, televisheni, simu inategemea umeme.